Mtazamaji wa TBC2, karibu katika familia yako ya kimichezo. Hii ni TBC2 ya kijanja zaidi, na hapa nipo katika chama cha Cricket Tanzania TCA. Jina langu ni Ishaka Nyamihasi na kwenda kuzungumza na afisa habari wa chama hiki cha Cricket Tanzania Atif Salim. Brother Atif, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari za mfungo?
Naendelea vizuri, karibu sana TCA.
Asante sana. Bana, nimefurahi sana kufika hapa na kuzungumza na wewe. Kwanza kabisa nitaka tuzungumzie kuhusiana na mashindano ya Cricket Under 19 ambayo yatakwenda kufanyika nchini Nigeria. Maandalizi yakoje kwa wachezaji wa Cricket Tanzania?
Maandalizi yetu yanaendelea vizuri. Timu yetu ipo katika kambi karibia saa mwezi wa pili tunaingia, na kipande cha maandalizi yetu ilikuwa tumeenda nchini Uganda mwanzo wa mwezi. Tumeenda kucheza pale mechi 5, vijana hao wamepata kujipima. Tumecheza michuano ya Pasaka ambayo Uganda Cricket huwa wanaandaa. Safari hii imewahi kufanyika kutokana na under 19 inafanyika kabla ya Pasaka. So tumefanya vizuri katika ile michuano, tumeibuka kuwa washindi, lakini kama unajua hili michuano ya majaribio, kocha alikuwa anaangalia kikosi chake na baada ya hapo kurudi amechagua kikosi cha wachezaji 14 ambao watakaosafiri na benchi ya ufundi watu watatu ambao watakaosafiri na timu.
Timu inatarajia kusafiri lini kuelekea nchini Nigeria ukizingatia zimebaki siku chache kuelekea katika mashindano hayo?
Timu inatarajia kusafiri tarehe 26. Tutafanya hafla moja ndogo ya kuwaaga hapa tarehe 24 au tarehe 25, hatujapanga bado, na watategemea kurudi tarehe 7 nchini tena, na tuombe Mungu kwa baraka za mwezi huu wa Ramadhani, wakirudi wanarudi na kikombe na tiketi ya kwenda kombe la dunia.
Inshallah. Bila shaka mnazungumza na wachezaji, mindset zao zikoje kuelekea katika mashindano haya?
Mindset zao of course ni very very positive kutokana na hasasa wengi wao hawajapata exposure ya kucheza international cricket. Kwa hiyo kupata hiyo tour ya kwenda Uganda kucheza na vipaji ambao kidogo wako juu yao au na level yao wenyewe, wamepata ule uzoefu wa kucheza ni mchezo wa kimataifa. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwamba mindset zao sasa hivi ziko very positive. Wakienda katika michuano hii ya Nigeria, najua ni stage kubwa kushinda na michuano hii ya kirafiki, lakini mimi najua kabisa kwamba kadri watakavyocheza, wataanza kushinda mechi ya kwanza tu ile. Unajua pale huwezi kupoteza mechi, kwa sababu kupoteza mechi tayari unapoteza ubingwa pia. Timu moja tu ambayo itakayoenda kombe la dunia. Kwa hiyo nadhani kuanza kushinda itawapa motisha, na nadhani tutasonga mbele pole pole, tutachukua kikombe.
Sawa, bila shaka tuombee vijana wetu waweze kufanya vizuri katika mashindano haya makubwa barani Afrika ya Under 19. Brother Atif, nitaka tuzungumzie swala moja. Sasa hivi mchezo wa cricket unazidi kukua. Nyie kama TCA mnafanya juhudi gani kuhakikisha mnapata wachezaji wengi hasa huko mikoani ambako bila shaka kuna vipaji vingi kwa maslahi mapana ya taifa?
Of course, yani hapo kwanza ningependa kushukuru sana Wizara ya Michezo kwamba mwaka jana tuliweza kupata yani cricket kujulikana katika nchi nzima na kuingizwa kabisa katika curriculum ya michezo katika shule za msingi. Kwa hiyo mwaka huu kwa mara ya kwanza kabisa cricket itakuwa inashiriki michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA. Pamoja na hayo tumeweza kupata shule 56 ambazo wizara imetupangia kupitia TAMISEMI na baraza kwamba kuweza kufundisha cricket katika shule hizo. Tayari tumeshaanza kuwasiliana na hizo shule, tayari kuna course mbili zishafanyika. Tunafanya hizo course kwa kanda. Tumefanya course ya kwanza kwenye mkanda ya Mwanza, kanda ya Tanga, na tumejumuisha mikoa ambayo ni ya jirani kama Kigoma, Kagera ambayo ilifanyika kule Mwanza. Huku Tanga imetoka mikoa kutoka Arusha, Manyara wamekuja pale na kadhalika. Na kwa sasa hivi tunapoongea kuna course aina hiyo inafanyika huko Morogoro ambayo mikoa katika kanda ile inajumuisha pale, kama ukiingia upande wa Ruvuma, Mtwara, Lindi, Dar es Salaam, Morogoro wenyewe wako pale. Kwa hiyo ni moja ya fursa kubwa sana tumepata mwaka huu, na mimi nadhani kuwepo na kujumuishwa katika michezo hii ya UMITASHUMTA na UMISETA itaongeza upana zaidi wa cricket katika nchi nzima, na hasa ilikuwa ni lengo la TCA miaka yote, na nashukuru sana serikali kwa kuweza kufanikisha jambo hili.
Kwa upande wa wachezaji hatuna wasiwasi, bila shaka wachezaji ukifika kule utawapata. Sasa shida itakuja kwenye miundombinu kuanzia kwa walimu wa kufundisha ama makocha, lakini pia viwanja kutengenezwa, lakini pia na vifaa vya michezo.
Miundombinu ndio ni shida. Katika upande wa vifaa Itakuwa haina shida. Sisi kama chama tuko vizuri, tumejipanga vizuri kwa kuweza kwa sababu ni kazi yetu kuwaangalia hawa hizi vituo ambao tunavifungua. Ila yes, katika upande wa ufundishaji makocha ndio kuna uhaba, ndio maana tunaenda zoni hadi zoni, kanda hadi kanda, mkoa hadi mkoa kwenda kuwafundisha hawa walimu wa shule. Na of course katika kupitia walimu wa shule pia tumeweza kuwapata makocha pia zamani. Kwa hiyo ni lengo letu na ni imani yetu kwamba kupitia hizi kozi tutaweza kupata walimu ambao watakuwa ni wa kudumu wa kuweza kuzalisha vipaji. Na isitoshe pia tunakuwa na mpango wa kufundisha makocha, unasema coach the coaches. Kila wakati kuna wakufunzi wanaotoka nje ya nchi wanakuja hapa Tanzania, wanakuja kuwafundisha makocha wetu jinsi gani inabidi ufundishe katika level fulani ya cricket. Kwa hiyo hiyo itatusaidia pia kwenda mbele. Muhimu ni kwa watu waweze kujitokeza kupenda mchezo wa cricket, kujifunza mchezo wa cricket. Na mimi kutokana na support ya serikali sasa tumepata, na hasa hasa katika hizi kozi ambazo zinazoendelea tumefanya vizuri sana.
Nimefurahi sana nilipofika hapa, nimekuta vijana wanafanya mazoezi na kulikuwa kuna niseme wachezaji wenye ngozi nyeusi walikuwa ni wengi. Kuna mindset wapo nayo baadhi ya Watanzania kwamba mchezo wa cricket ni mchezo wa Wahindi. Hili unalizungumziaje wewe kama afisa habari wa chama cha cricket?
Nianze tu kusema kwa mimi Muhindi lakini naongea Kiswahili safi kabisa, au nakosea? Sijakosea sana. Kiswahili changu kiko fasaha kabisa. Kwa hiyo mimi kama mwenye asili ya Kihindi Mtanzania ambaye anaongea Kiswahili, sidhani kama ubaguzi huu wa rangi sasa tushafika mwaka 2025. Hiyo ni vitu vya kuacha nyuma sasa. Unapoingia katika timu ya taifa, unaingia kwa ajili ya kipaji chako na hakuna kitu kingine. Ukienda kuangalia wachezaji ambao wameingia katika 14, kulikuwa na vijana wa unasema ethnic tofauti tofauti katika kambi, lakini waliochaguliwa ni wale best na kocha, na walioachwa ni wale ambao pengine hawakuweza kufikia kile kiwango. Na hasa sasa unajua kitu hichi ni muhimu sana kwa kutokana hasa katika timu zetu, kama tukianza kuleta huu ubaguzi wa rangi au hata fikra zile za ubaguzi wa rangi, bana huyu anapata chance, mimi sipati chance, tutapoteza taifa. Na ni uzuri sana kwamba timu yetu hii ya cricket vitu hicho hakipo kabisa. Wanajua kabisa kwamba huyu kachaguliwa, ana kipaji fulani, anastahili kuwepo hapa, anaenda. Na muhimu ukienda hata kuangalia bonding yao, wako pamoja kila wakati. Kwa mimi nashukuru sana kwa hasa hasa vijana wetu wa under 19 ambao mimi mwenyewe naweza nikasema nawalea, na sijawahi kuona kitu kama hichi na wala sitopenda kuona kitu kama hichi, na kwenda mbele pia hatutotaka katika cricket kitu hichi kije.
Sawa, mtazamaji wa TBC2, mimi nataka nikueleze kwamba kipaji chako ndo mafanikio yako, na timu yetu ya taifa ya cricket bila wasiwasi imekuwa ikifanya vizuri kwa muda mrefu. Kama unavyoweza kutizama, kabati limejaa makombe ya kutosha. Brother Atif, mimi ni kushukuru sana kwa kutupatia muda wako na tukutakie majukumu mema na maandalizi mema katika michuano mikubwa ya Afrika.
Asante sana, mimi natakia kila la heri. Asante.
Shukrani sana.
Asante.
Sisi katika mashindano haya tumejiandaa vizuri. Kabla tournament haijaanza tushaenda kufanya friend match na Uganda. Tumefanya vizuri na tumerudi na kombe, tumerudi, tumejua kama makosa yetu hapo wapi, tumerekebisha. Kwa hiyo sasa hivi ndo tupo sawa na tunaenda Nigeria tunachukua kombe tunarudi nalo Tanzania. Kocha kikubwa anachotuambia ni kufocus tuna game, tutoe pressure, tukicheza game tu enjoy kama tulivyokuwa mazoezini, tusiwe na pressure hivyo. Mchezo huu una manufaa makubwa kwa sababu umenipeleka sehemu moja nzuri, na kaangalia chama chetu kinatuangalia vizuri, kinatupokea vizuri, kinatujali, kinatulinda magonjwa, kila kitu, kinatuzingatia vizuri, tunapata mishahara mizuri kama vijana, national team under 19 wanatuangalia kwa jicho kubwa. Kwa hiyo tunaishi vizuri wachezaji, tuna enjoy na uongozi mpya safi, tuna enjoy.
Maandalizi ni mazuri. Sasa hivi tumebakiza kama wiki, so kwa sababu tumeanza kama miezi mitatu hivi tumefanya vizuri, tumefanya mazoezi vizuri na tumejiandaa vizuri kwa kuwa tunaenda huko Nigeria na tunaamini tutashinda. So kocha anatuambia kwamba tunaweza kucheza kwa sababu ametufundisha muda mrefu hapa, ameona tunavyocheza, jinsi ambavyo tunavyocheza. Kwa hiyo anazidi kutumotivate, kutuambia kwamba tunaweza, na mashindano pia hapa juzi kati tulienda kwenye trial, tumecheza tukashinda, tukachukua kombe. Kwa hiyo ameona kwamba tunaweza kucheza. Mimi natoa wito kwamba wajifunze cricket. Cricket ni mchezo mrahisi na ni mchezo ambao kila mtu anaweza kucheza, sio Wahindi peke yake. Kwa hiyo mimi nawapa wajifunze, kila mtu ajifunze mchezo wa cricket. Ajifunze kwamba mchezo wa cricket ni nini na mchezo wa cricket ni mrahisi, kwamba kila mtu anajua.